Comrades power. Comrades power. Mimi ni mtu hapa regular figure here. Lakini kwa wenye wanijui, my official name. Mimi naitwa Ken Ochieng Ongoka. Majina yangu kamili. Mimi ni member wa hii vuguvugu la Bunge la Wananchi. Leo ndaanza na mambo ya wenye wameongea nyuma yangu wamehesabu vitu mbili tatu. Ile wanasema ile serikali wanafaa. Najua hapa katikati ya town huwezi vocha ya fertilizer sasa hii inatembea. Kama nyanya yako ako nyumbani, hata wangu amepigiwa simu ako na vocha mbili, shamba yake ni kidogo. Fertilizer inaendelea kusambazwa rural Kenya all over. Fertilizer walisahau kuhesabu. Fertilizer inasambazwa rural Kenya sasa. Hata mimi nyanya yangu ameambiwa akachukua yake vocha mbili. Hata wewe ukipiga simu kama ulijisajili, kama familia yenu ilijisajili, fertilizer sasa inafika. Sasa hii kelele unapiga katikati ya town. Hii kelele ya katikati na ulimi ule wako ndugu yangu. Niliwaambia rural Kenya. Unataka secret yetu ya 2020. Rural Kenya will guarantee William Ruto really. Those from western part over the years, vile mmekaa hapa uji. Shida ya sukari imekuwa. Kumekuwa na shida kwa malipo ya sukari. They were staying over 2 years bila kuona check ya sukari. My brother, kome vumilia kidogo. Sahi all milling, millers, hizo kampuni yote ya sukari ile iko Western Kenya zinafanya kazi. Sahi ukipeleka cheka ikai wiki moja, ile check ilikuwa inakaa 2 years kwa hii administration ya William Ruto. Sahi well, another brother of mine misled you and you are doing sugar importation. Sahi as we speak today, local production ya sugar, local, so you know, check your facts, check your facts. Nataka kukusaidia, ignorance ni mbaya. Check your facts, check your facts. Saa hii hakuna sugar inakuwa imported. Yote ni ile wakulima, ile wakulima hapa, ile wakulima hapa wamepata ndio tunatumia. Today for the first time in 13 years. My brother, nataka usikie hii juu nyanya yako ni huko kwa sukari. For the first time in the last 13 years, Sony Sugar imedeclare profit ya 100 million. Hello?
Yes.
Unasikia? Sony Sugar imedeclare profit ya 100 million, 113. Hii kwa hii serikali ya Ruto hii unapiga kwa mtandao. Having said that, I'm a politician. Every administration wako na power broker wake. Kwa serikali ya Kenyatta one, the founding president, power brokers walikuwa Mbiyu Koinange. Kama hukuwa history, mlisikia mtu anaitwa Mbiyu Koinange?
Yes.
Na Njoroge Mungai. Ya Moi ilikuwa na Benjamin Kipkulei na Mark Too. Ya my good friend Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa na David Murathe. Sasa hii ya William Ruto pia it's nothing abnormal. Iko na my good friend Oscar Sudi. Wajinga tu ndio wanacheza na huyu Oscar. I'm trying very hard. Oscar Sudi akiingia hapa Jeevanjee sahi 15 million itaingia. Hii watu wa kelele, wa kelele kama hawa. Waite Omtatah atoe 50 bob. Mimi I'm trying. Bado wanaandamana wakishika nyororo wanapewa 50 bob wanasikia.
Oscar Sudi is the man you should be looking for now. The man who can transform your life. Si ati una discourage yeye. Ukitaka maisha yako ibadilike sahi, wewe tafuta huyu Oscar Sudi unacheza naye. Having said that, politics is about building coalition. Ya 2022, hata mimi nilikuwa huko chini ya William Ruto, tulitengeneza na watu wa Mlima Kenya. A willing coalition. Politics being fluid. Politics being fluid. Na upepo mbaya iliingia hapo mlima katikati. Upepo mbaya kwa bahati mbaya. Na tuseme hiyo kura, 10-20%, vile Raila alipata 10-20% ya kujaza 50 plus 1 from Central Kenya bado haitatoka. Lakini sasa for 2027 kura ni mingi. Unajua mimi nimeangalia, nataka ni vile sijakuja na map ya Kenya. Sijui naweza Kenya ni kubwa. Hii watu wanaimba, hii watu wanaimba. Central Kenya is a small dot. Ukiangalia mahali inaitwa Central Kenya, geographically ni katika mlima katika. So the world will not end without Central Kenya. Kenya inaanza Mandera. Kenya ni Turkana. Kenya ni Migori. Kenya ni Oldonyo Sabuk. Kenya ni Vihiga. Kenya ni Malava. Sasa hao wenye wanaimba ati tumepoteza kura kidogo hii, tunajua mahali tunaenda kuzitafuta. Allow me to finish. So our winning formula for 2027 may or may not include Central Kenya. But the bottom line is William Ruto re-election is not negotiable. With or without, with or without, with or without majority votes from Central Kenya. Bado 50 plus 1 itaingia. Kutoka Isiolo, kutoka Kisumu, kutoka Busia, kutoka Turkana, kutoka Kabuchai.
Leta numbers.
Si wanasema ati nasikia wengi watu wanaimba ati kura ya Lake Victoria haijawahi weka president. 2027 tunataka kuonesha vile hiyo kura ya Lake Victoria ni ya maana na itaingia nayo 54%.
Huyo ampigangi kura.
Nikiwind up the last 1 minute. Although this is a grassroots, iko nataka niongee, nataka nigusie kidogo kitu ya diplomacy na international relations.
Yes, enda hapo.
Eh?
Yes.
Nikimalizia vumilia dakika moja. Diplomacy na international relations. Namaanisha hiyo ni uhusiano ya nchi. Vile nchi ya Kenya ina relate na Uganda, vile nchi ya Uganda ina relate na South Africa, vile South Africa ina relate na what? Mnajua kama nchi ya Kenya wenye tunafanya nao biashara, market yetu kubwa hii Uganda na Tanzania. Ile vitu yote tunatoa hapa in terms of agricultural products, in terms of what tunauza Uganda na Tanzania. Hii Uganda bado kwa sababu ni landlocked. Hii Uganda kwa sababu bado ni landlocked, tunahitaji ndio wasafirishe vitu zao. Ndio wasafirishe vitu zao watumie port ya Mombasa.
Time out.
Eh? This is above you. Where, this is above you. This is above you. This is above you. This is above you. My boy. Within 1 minute. Unajua ukiinterrupt mimi sitatoka hapa. Sasa afadhali uvumilie hii madakika nimalize. Na sikukuja hapa kufurahisha mtu. Yoweri Kaguta akipigia William Ruto simu anasema, "Morning, I'm calling from Kampala." William Ruto namna gani? William Ruto anamtongoza mbuya, tunataka pipeline yetu ipite, tunataka hii gas utumie yake, tunataka utumie port ya Mo. Wewe oh, unataka gas, tusign deal ya gas. Haya, anambia na sasa tuna sign deal ya gas namna gani? Na mimi nasikia wakora wakiandamana hapa Kampala wanaenda kujificha Kisumu.
Eh? Human right, hii kitu unaita human right is a cliche. Unajua kizungu inaitwa cliche.
Yes.
Cliche.
Yes.
Cliche is not, hiyo si vitu priority. We are interested in trade. Saa ile Israel ina bomb Gaza. Hapo saa ile Israel inachapa Gaza, hakunanga human right. America, the biggest democracy, 240 years and counting. Saa ile inachapa Iraq, no, democracy na yuna is below underground. Sasa mtu asikuje kuimba hapa human rights, abduction. South Africa, there are machineries for this thing. Kama umejificha Kenya hapa, South Africa atatuma watu yao wakuje wakuchukue. Wenye walikuwa wameona Turkey ikikuja kuchukua another rebel here anaitwa Öcalan. Museveni pia ako na capacity. Kama mtu amejificha Kisumu, ameshapiga kelele huko ya kuandamana, anakuja anamchukua, wako na capacity. America, nikiwind up, America ikienda kuchukua Osama bin Laden Pakistan, hawakuongea. Hata Kenya iko na agencies kama hizo. Kama hutaki kuchukuliwa na hiyo watu, tafadhali usipatikane kwa ile biashara. Tafadhali usipatikane kwa hiyo biashara. Tafadhali usipatikane kwa hiyo biashara ya kuchora jeneza ya Mungu. Human rights are petty issues. Human rights, nikimaliza, human rights. What is important is trade, pragmatic relations. It's not about human rights. Salman Rushdie siku ile alikojolea Quran na ni Britain. Mnasikia iko, nikimaliza, Salman Rushdie hawezi tembea, iko electric fatwa. Sasa kama hutaki kuchapwa, kama hutaki kupotea, usipatikane ukicheza na president ya Kenya.